Nimekutana na Bruce Africa kwenye Q&A.
Sheesh.
Inakuwaje mwanangu?
Fresh kabisa.
Eh, bwana, hii imeandikwaje koti?
Bila kuangalia.
Usinichungulie. Eh.
Ah. Oh, mimi nimesahau.
Ah, unaliangalia.
Nimesahau.
Eh?
Kigogo sikumbuki.
Tulia, mimi nalikagua hapa, wanangu nawaonyesha Bruce Africa kavaa koti. Unalichungulia, unalichungulia, tumekuona. Tumekuona unalichungulia.
Ah, hadi nimesahau.
Bana, liangalie tu. Tuambie limeandikwaje. Hujawahi kuliangalia hili eh?
Yaani nimenunua nikaleka ndani.
Basi likaushie kwanza, achana nalo.
Eh.
Achana nalo. Bana, lina vifungo vingapi?
Ah. Kwa vifungo vingine vimeshakatika hapa tayari nishavitoa.
Ah, vilivyopo. Ah, unalichungulia babu.
Hapa viko
Unalichungulia hilo.
kama vinne vinne vinne. Unaonaje?
Eh bana, mkanda hapo umeandikwa maandishi mekundu, sio mekundu kama ya dhahabu. Subiri kwenye kishikizo hapa yameandikwaje?
Eh. Ah, leo nimekamatika.
Tusomee basi kwenye mkanda. Tusomee tu. No.
Umkanda.
Tusomee, unaruhusiwa kusoma. Unaruhusiwa kusoma.
Hapo naweza kujua ni kweli tena hamna kitu.
Unaruhusiwa kusoma mwanangu. Bana, ngoja basi, nimependa hii logo. Hii logo ni ya bana, unachungulia kwanza nakurudisha hapa, ngoja. Nimependa na kuweka kabisa hapa kamera watu wakuona. Nataka kuchungulia. Hii logo ni ya Nike, alafu ina maandishi ya blue. Ah, maandishi ya njano yameandikwaje?
Hizo Nike. Hizo Nike. Hizo Nike.
Tuambie tu imeandikwaje?
Ah, sikumbuki. Mimi mara nyingi huwa na
Angalia basi ujue umevaa nini.
for sure.
Unajua ulichokivaa?
Ah, mimi
Kitu gani kinakufanya uchague nguo ambazo unavaa?
kikubwa nadhani ni jinsi ambavyo nitakavyoonekana. Vile navaa nguo yoyote nikipendeza natoka. Na siku hizi mimi ni henga, hata nikivaa net. Kaka umependeza. Unajua? Kwa hiyo kitu ambacho nazingatia sana ni namna gani nitaonekana nikiwa outside mbele za watu hivyo.
Na design hii.
Mimi design mwenyewe ili nimelinunua nikaona ni kubwa, nikaona ngoja ni design, nimekata nikakata.
Nimekata.
So it is like this. Ni fashion.
Hii miwani inaitwaje?
Sijui.
Ina maandishi hapa kwenye upande huu hapa. Hapa ya njano.
Sidhani. Sidhani, nachungulia sioni.
Nikusomee.
Nachungulia sioni. Hapana kwa kweli. Yeah. So it is what it is.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Yu imetoka, watu wanakufananisha na Korede Bello. Toa majibu yako hapa.
Wanifananisha na Guardiola? Ah, I don't know about that. Unajua kila mtu anaweza huwezi kumzuia mtu kusema anachofikiria. Ukija kwenye uhalisia sivyo anavyosema, unajua? Kwa hiyo ni sawa tu mtu kuongea kile kitu ambacho anajisikia.
Bajeti yako ya chakula kwa siku ni shilingi ngapi?
Hapo sili sana. Kuna daga mchele pale wa buku. Like the whole day. Mimi kwa siku nzima sikudanganyi, situmie hela nyingi sana, 10 tu 10,000, saa nyingine hata haishi. Naweza kutumia hata 5,000, 5,000 uongo. Kitu kama 9,000, 10,000.
Umekuwa mkweli sana.
Ikiwa mimi kama mimi, lakini kwa sababu nyumbani na familia na mdogo wangu na baadhi ya watu nakaa nao pale, kwa hiyo kwa siku natumia kama 30,000. Yeah.
Yule demu ambaye uliachana naye kipindi kile wakati ndo umeanza kushaini shine, kilisababisha nini mkagombana?
Basi sijaachana na Miles. Ndio ameshine.
Kipindi kile tu ndo ngoma ngoma zimeanza kukamata, yule manzi akawa anakuzingua, si ulimfumania, ilikuwaje hivi, ilikuwaje yule manzi?
Nani wewe? Mbona hiyo habari sijui? Habari ni mpya. Ndugu mtazamaji, habari ni mpya. Hamna. No.
Au sio?
Yeah, sure.
Bana, poa sana mwanangu kwenye Q&A hiyo, ma dress code hiyo, ma dress code haijulikani.
Yeah, bless us. Thank you so much, my brother. Najulikana hiyo ni normal, like unawaka kama hujaiwaka tena.
Au sio?
Chish.
Tuna collab linakuja kutoka labda Marekani wapi?
Ah, sana sana zipo from nchi jirani hapo. Kenya zipo na Nigeria pia zipo. Afu mwakani na kuchia EP, yani watu wangu wakae mkao wa kula na vitu vingi sana.
EP inatoka lini mwakani au bado tarehe?
Nitasema nitaweka wazi.
Na Utaweka wazi.
Yeah.
Ina ngoma ngapi?
Nitaweka wazi pia.
Kuna EP nyingi sana. Kuna EP kwa mfano ya Abigail Chams, kuna zimetoka toka za mademu wengine, ngoma zingine zingine. EP ipi unapenda kusikiliza?
Nisijue muongo, nimezisikiliza lakini wadanganya.
Kuna ngoma mbili umepewa usikilize, Chapati ya Zuchu na Abigail Chams. Unasikiliza hivi?
Yabi. Nasikiliza sijui ya nani, Abi ya Zuchu. Wote wanafanya vizuri, unajua. Wanafanya vizuri, nyimbo zao zote ni nzuri. Chapati na chapati ya Abi. Sasa ni chapati. Chapati. Mimi naishi nazo zote. Nazisikiliza. Sikusikiliza tu. Nasikiliza zote.
Uchague moja basi.
Moja.
Uchagulie moja.
Eti mpe shavu Abi.
Ngoma yako unaweza ukaipa jina la chakula?
Nategemeana chakula gani pia.
Dagaa mchele.
Inawezekana dagaa mchele hapana. Dagaa mchele uongo. Najua mimi ni msanii, najua sanaa, najua naweza nikatumia kitu chochote kuelezea maana ya kitu ambacho nakiimba. Kwa hiyo kutumia chakula, jina la chakula kama jina la wimbo, it's okay, I can do that. Yeah.
Nipe tano mwanangu.
Bless I, bless I, bless I.
Unyama ni mwingi. Bana, raba nyeupe safi.
Piga vumbi kidogo.
Kabati lako lina viatu vingapi?
Hapo kwenye viatu, na vitu vingi sana. Sana. Alafu mara nyingi kila nikiwa na event nanunua viatu, nikiwa na event nanunua viatu. Naweza kaenda tu kununua viatu nikajua. Sikumbuki sana lakini naweza kuwa na pair kama 50. Kama 50. Nyingine huwa nagawa wanangu wakija pale na wa bless. Kwa sababu sikuwa navaa vyote, unajua. 50 hapo na.
Kwa haraka ukizitazama unaona mtaji wa nini? Kwa haraka ukizitazama unaona ni mtaji wa nini?
Mtaji wa nini?
Zinakupa mtaji viatu.
Viatu. Yeah. Nimpa mtaji mzuri sana. Vile? Ni mtaji? Ndio ni mtaji. Si mtaji wa nini? Unaweza kufanya biashara na ukatoboa kimaisha.
Ukiacha mziki, biashara gani unaweza kufanya?
Mziki. Ukiacha mziki naweza kufanya mziki.
Poa. Bwana, hii imeandikwaje koti? Usilichungulie.
Bila kuangalia. Oh, mimi nimesahau.
Ah, unaliangalia.
Nimesahau.
Tulia, mimi nalikagua hapa, wanangu nawaonyesha.
Mzee wa Mikito Nunu.